Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana msikilizaji katika Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayochochea mazungumzo ya kitaifa katika nyanja mbalimbali ili kuikamilisha dhana utawala bora nchini Tanzania. Utakuwa nami Mary Richard.
Nami ni Faraja John, na leo katika Haba na Haba tunahoji, je, mwananchi anaweza kufaidika vipi na rasilimali za misitu katika hali endelevu?
Basi wawe wanapata ruhusa ya kwenda kokota kuni, kokota tu sio kukata.
Sisi tunaamini kwamba misitu ikiwa chini ya wananchi, wakajengewa uwezo jinsi ya kusimamia, kutakuwa na ufanisi mkubwa.
Yote haya ni katika Haba na Haba leo, na ushiriki wako ni wa muhimu sana. Shiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Haba na Haba, Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Bila kusahau simu yetu ya mkononi ni 0785236938. Kwa nafasi yako, unashiriki vipi kuhakikisha misitu inakuwa endelevu ili iweze kukunufaisha? Nitakusomea ujumbe wako hapo baadaye.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO katika utafiti wake wa mwaka 2010 ujulikanao kama Forest Resources Assessment, Tanzania ina zaidi ya hekari milioni 33 za misitu. Kiasi hicho kinakadiriwa kuwa ni asilimia 40 ya ardhi ya Tanzania. Hata hivyo, nchi hiyo imekuwa ikipoteza takriban hekari 400,000 za misitu kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchomaji wa misitu, uvunaji holela wa misitu pamoja na changamoto za kiutawala wa rasilimali hiyo.
Moja ya changamoto inayochochea uharibifu wa misitu ni ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika hotuba yake wakati akimkaribisha Rais wa Ujerumani Joachim Gauck anasema takriban tani 44,000 za mkaa hutumika kila mwezi katika jiji la Dar es Salaam pekee, hivyo kufanya misitu kuwa hatarini.
In Dar es Salaam, we are creating a national grid here to use natural gas for cooking.
Tunaanzisha gridi ya taifa Dar es Salaam kutumia gesi asilia kwa ajili ya kupikia.
I did not intimate this to you, President, but we are spending 40,000 tons of charcoal every month in Dar es Salaam.
Sikuwahi kukuambia jambo hili, lakini tunatumia takriban tani 44,000 za mkaa kwa mwezi kwa Dar es Salaam pekee.
You can imagine how many trees are being. So when we have natural gas now used in the homesteads here, we're going to save the forest and conserve the environment.
Hivyo unaweza kuona ni miti kiasi gani inavyokatwa. Tukiwa na gesi asilia tutaitumia kuokoa misitu,
So we're looking for partners.
na kama tukipata washirika katika hili tutashukuru sana.
If we can get partners in that area also, it will be highly, highly appreciated.
Lakini pamoja na changamoto hizo, Haba na Haba inahoji, je, ni kwa kiasi gani mwananchi anaweza kunufaika na rasilimali za misitu bila kuharibu rasilimali hiyo? Kwa mujibu wa sera ya misitu ya mwaka 2002 kupitia mpango wa usimamizi shirikishi nchini Tanzania, imetoa haki kwa mwananchi kushiriki kikamilifu katika kusimamia misitu. Na kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania, TAFORI, hadi sasa ni kama 10% tu ya eneo la misitu yote nchini Tanzania liko chini ya mpango huu ambao unatekelezwa katika wilaya 63 nchini kote.
Faraja, lakini kiuhalisia hali ikoje? Hebu tuwasikie wakazi wa Kibaha mkoani Pwani ambao wanaishi kando kando ya msitu wa Kongowe juu ya hili la ushirikishwaji wa wananchi.
Jina langu naitwa Steven Panglas na kaa maeneo ya Kibaha Kongowe. Utaratibu ninavyoja mimi si vizuri kwenda kukata miti kwenye msitu, kutokana na unapokata unakuwa unaharibu nini mazingira. Lakini sasa ningeomba yani serikali au kwa upande wa kwetu sisi huku Maliasili Forest wangekuwa wanatuwekea utaratibu kwamba kila baada ya mwezi ya mara mbili au mara moja wawe wanaruhusu wananchi, basi wawe wanapata ruhusa ya kwenda kokota kuni, kokota tu sio kukata.
Bakari Hassani, mkazi wa hapa Kongowe Forest. Kwanza labda tunaweza tukasema labda ushirikishwaji unakuwa ni mdogo sana wa wananchi kati ya sisi na wafanyakazi, yaani na msitu wenyewe jumla. Kama akishirikishwa vizuri ana uwezo naye akashiriki vizuri, lakini endapo kama atakosa kushirikishwa naye atashindwa kujishirikisha vizuri.
Mimi naitwa Hamisi Ramadhani na miaka 45 kidogo. Sipata ajira ya mahindi kupanda mle. Huu msitu wa hifadhi. Lakini hifadhi si watu, serikali si pamoja na sisi na mimi. Nitapoambiwa linda mti unaulinda.
Ni wakazi wa Kibaha mkoani Pwani wanaoishi kando kando ya msitu wa Kongowe.
Naam, naona baadhi yao ni kama vile hawajaridhika na ushirikishwaji na kwamba wanadai kutoshirikishwa vya kutosha kusimamia, kwa sababu wanadai kama wangeshirikishwa vya kutosha wangekuwa na mchango mkubwa katika ulinzi wa rasilimali hiyo, sio?
Ndiyo Faraja, na katika mazungumzo yangu na meneja wa kampeni ya Mama Misitu inayoratibiwa na Jumuiko la Maliasili Tanzania, ambayo lengo lake ni kuhusisha wananchi katika kusimamia rasilimali zao na kuongeza uhalali wa biashara ya misitu Tanzania. Huyu anaitwa Gwamaka Mwakianjala ambaye pia aliliona hili la Umuhimu wa kuwashirikisha wananchi kusimamia rasilimali za misitu.
Sisi tunaamini kwamba misitu ikiwa chini ya wananchi, wakamilikishwa kama rasilimali yao, wakajengewa uwezo kulingana na taratibu na sera za serikali jinsi ya kusimamia, kutakuwa na ufanisi mkubwa. Lakini sasa unakuta changamoto kubwa, misitu bado inamilikiwa na serikali kuu, na kwa kufanya hivyo wanakijiji wanaiona sio ya kwao. Lakini misitu, kwa mfano maeneo kama kule Kilwa ambako tumeona baadhi ya vijiji vimejengewa uwezo, vinamiliki ile misitu kisheria, tumeona kwamba manufaa ni makubwa. Na manufaa yanapokuwa makubwa katika jamii, uharibifu unapungua, kwa sababu kunakuwa na manufaa ya moja kwa moja ambayo mtu anayaona. Kule Kilwa wametengeneza msitu wao, wanaingia na wafanyabiashara, wanavuna kwa uendelevu, wanatumia zile pesa ambazo wanazipata kuweza kuboresha maendeleo ya jamii. Weka visima vya maji, wanaweka utaratibu wa ulinzi shirikishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wavamizi wanadhibitiwa, wanajenga shule. Kwa kila mtu anaona ile faida ya msitu.
Naam, ni meneja kampeni ya Mama Misitu inayoratibiwa na Jumuiko la Maliasili Tanzania. Mary, uliendelea kufanya ziara maeneo tofauti tofauti ukichunguza swala hili la rasilimali ya misitu na uendelevu wake.
Ni kweli kabisa, nimesafiri hadi katika wilaya Kisarawe iliyopo mkoani Pwani ili kuweza kupata mitazamo ya watu kuhusu wanachokiona na jinsi gani wanavyoweza kunufaika na rasilimali za misitu bila kuiharibu.
Kwa majina naitwa Mohamed Rashid, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chakenge. Juzi kama mwezi mmoja hivi uliopita, tulikuwa na wataalamu wa misitu wa kutoka wilayani hapa, walikuja kutupa elimu ya kuona kwamba msitu wetu wa kijiji tuboreshe, na tulichokifanya kwamba ule msitu ulikuwa na eneo la ziada la nje ya msitu wa kijiji, ukaliunganisha kuongeza msitu. Hapo awali tulikuwa na eneo la msitu wenye ukubwa wa ekari 750 na sasa hivi tumeongezea wastani kama eka 100, na imani katika vipimo vya msitu ule tutapata kama ekari 850.
Mnashirikisha vipi wananchi?
Wana kijiji tunashirikisha kwa kuunda kamati mbalimbali kupitia katika mikutano mikuu. Ile kamati inadili na kufuatilia kutunza msitu, na wananchi wenyewe wamepata elimu ya kuona kwamba msitu una faida kwao.
Bisiwa Jumaa ni mkazi wa Kisarawe mkoani Pwani nchini Tanzania.
Yaani juzi tu tumetoka kwenye kikao hapo Kisarawe kwa ajili ya mambo hayo hayo ya misitu na TFCG. Mikakati yetu sisi ni kuunda vikundi, ambapo kikundi chetu tumeunda kati ya Kifuru, Mtamba, Kola, Chakenge, yani kushirikiana kulinda msitu na kuangalia waharibifu wanaoingia msituni.
Naelekea katika mmoja ya msitu uliopo karibu na kijiji hiki. Ninakutana na Bwana Fadhili Juma Pazi. Yeye ni mfanyabiashara wa mkaa.
Hapa ndipo shambani ambaye navuna vuna miti yangu ili mali nicheze watoto zangu.
Ufanyeje?
Nicheze watoto kwa sababu hali sasa hivi ya kimaisha ngumu, ndio nabezi sana kwenye miti ili mali nicheze ngoma ya watoto zangu, nataka niwatoe.
Kwa hiyo unakata misitu kwa ajili ya kupata pesa ili uweze kuwacheza watoto wako?
Ni kweli.
Sio kwa ajili ya kuwapeleka shule.
Sio kwa sababu kupeleka shule. Shule kidogo na watoto kucheza kidogo. Kutokana na watoto zangu tayari washamaliza elimu ya msingi, sasa nataka niwatoe.
Sasa unapokata miti kwa ajili ya mkaa, huwa unapanda miti?
Kwa kweli huku tunaambiwa na viongozi wetu, lakini bado hatuja zoezi hilo bado hatujakuwa nalo.
Kwa nini sasa huoni kama unamaliza misitu ambayo inakusaidia wewe katika shughuli zako za kila siku?
Ni kweli, lakini haina jinsi kwa sababu hali yenyewe ilivyo tete. Sasa hivi tumepewa upeo na viongozi kule kwamba tuweke vikundi na tuanze kupanda miti. Panda mti ukate mti.
Na wewe utafuata hayo maagizo?
Na mimi maagizo nitafuata.
Kutoka msituni nakutana na mwenyekiti wa taasisi ya jinsia Kisarawe, Bi Veronica Sijaona. Pengine utajiuliza, jinsia na mazingira wapi na wapi?
Misitu ikiisha, watakaoathirika sana zaidi ni akina mama, kwa sababu wanatumia mali ya misitu sana, kwa mfano kuni, halafu maji yatakauka. Kwa hiyo watakuwa nahangaika kufuata maji kwa umbali kabisa, na watoto nafikiri, kwa sababu mtoto atashindwa kwenda shule, mama atasema linda nyumba, naenda kwenye maji. Tumeona ngoja tusaidiane na serikali katika swala hili la mazingira.
Mipango gani, mikakati ambayo IGN imefanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba misitu inakuwa endelevu na inawanufaisha watu wote wakiwemo wanawake?
Sisi kwa mfano tu, baada ya kuona kwamba misitu sasa inaisha, tukafocus kwamba kwanza kuhamasisha hawa kina mama nao wawe ni askari kwa waharibifu wa misitu, kwa sababu watanufaika wao wenyewe na familia zao kwa ujumla.
Na mnachokiona hapa ni jinsi wananchi wa Kisarawe wanavyoshirikiana na asasi za kiraia kuboresha utawala bora wa misitu ili rasilimali hiyo iweze kuwanufaisha.
Lakini ni njia gani zinaweza kutumika kuwezesha wananchi kuwa na utawala bora wa misitu? Meneja wa kampeni ya Mama Misitu Gwamaka Mwakianjala anarejea tena, ambaye nimezungumza naye kuhusu hili.
Kikubwa ambacho tunakifanya kama kampeni ni kuboresha mawasiliano, kwa sababu hili ndio tatizo kubwa. Na tulichokiona ni kwamba wafanyabiashara kule mikoani hawajui taratibu za kufuata ili waweze kuvuna hizi rasilimali kwa uendelevu. Na kwa Kufanya hivyo, wanaingia tu msituni wao wenyewe, wanafyeka katika namna ya uharibifu na kusafirisha na kwenda kuuza. Kwa hiyo hii imekuwa ikileta hasara kubwa, inaikosesha serikali mapato, lakini pia inaharibu mazingira. Lakini kama wakafahamu utaratibu wa uvunaji, wakawa sehemu ya mchakato kushiriki katika hii biashara ambayo pia wananufaika wao, lakini pia jamii zinanufaika, na vile vile mazingira yanaboreshwa kwa namna ambayo ni endelevu zaidi.
Ni meneja wa kampeni ya Mama Misitu Gwamaka Mwakianjala.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na msikilizaji, hebu fikiria, una mti wako. Je, unaweza kuuvuna wakati wowote ukiamua?
Lazima upate kibali cha serikali cha kuvuna ule mti.
Utapata haya yote msikilizaji hivi punde ndani ya Haba na Haba.
Kumbuka hoja kuu katika Haba na Haba leo ni je, unajua ni jinsi gani unavyoweza kunufaika na rasilimali za misitu bila kuharibu rasilimali hiyo? Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tumekuuliza, je, kwa nafasi yako kama mwanajamii unashiriki vipi kuhakikisha misitu inakuwa endelevu ili iweze kukunufaisha?
Unaweza kushiriki mjadala huu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba, Twitter ni BBC_Haba na Haba, na pia simu yetu ya mkononi ni 0785236938. Tutumie ujumbe wa maandishi.
Endelea kuwa nasi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, bado ukiwa nami Margaret Richard na mwenzangu Faraja John.
Awali katika makala hii tulipata nafasi ya kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akisisitiza kuwa Dar es Salaam inatumia takriban tani 44,000 za mkaa kila mwezi. Lakini ni utaratibu gani sasa uliopo unaomwezesha mwananchi au mfanyabiashara kuvuna misitu kihalali bila kuiharibu na wakati huo huo kumnufaisha? Nimezungumza na mkurugenzi kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira, Dr. Julius Ningu.
Mtu unaweza ukawa na miti kwenye eneo la kwako la makazi au umepanda iliyopandwa. Miti ambayo unastahili mtu upate kibali cha serikali ni ile miti ambayo imehifadhiwa. Serikali ina orodha ya miti ambayo imehifadhiwa kitaifa. Ile hata kama uko kwenye eneo lako ambalo unalimiliki, lakini maadamu uko kwenye ile orodha lazima upate kibali cha serikali cha kuvuna ule mti. Na kwa utaratibu ni kwamba unaweza ukapata kibali cha sehemu ya kwanza, unaukata ule mti, ukisha ukata, ukishauangusha, unamwita bwana miti, anakuja kuupima kwamba ule mti una ukubwa kiasi gani au unaweza ukatoa cubic mita ngapi, mita za ujazo ngapi. Akishapima anakuambia kwa bei iliyo halali. Ujazo, mita za ujazo hizo ambazo zinatokana na ule mti ulioukata, unatakiwa ukaripie serikalini kiasi kadhaa cha fedha. Unaenda unalipa. Baada ya kulipa, akishathibitisha anaweza akakuruhusu ukaendelea na upasuaji wa ule mti. Na ukishapasua mbao zikiwa kwenye site, kabla ya kuzihamisha unamwita tena bwana miti, anakuja kuthibitisha akilinganisha na vipimo alivyokuwa amekadiria kama vimezidi au vinginevyo. Na baada ya hapo, yawezekana zile mbao huhitaji kuzitumia kwenye eneo la upasuaji, unatakiwa uzisafirishe, lazima ziwe na kibali. Na siku za nyuma zilikuwa zinatakiwa mbao kama hizo lazima zigongwe muhuri au tunaita nyundo. Hizi nyundo zilikuwa zinatolewa maalum kwa maeneo ndani ya wilaya au halmashauri, ambapo ikigongwa nyundo ule muhuri, inathibitika kwamba hii nyundo au huu muhuri unatoka mahali fulani ambako umeuruhusiwa uvunaji au ukataji, na kibali kile cha maandishi kinaonyesha kwamba umelipa ushuru wote wa serikali na umefuata taratibu zote, na hivyo unasafirisha ile mali kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Sasa tuje kwa upande wa miti ambayo sio ya kiserikali, yani mtu umepanda miti yako kama mikabela, kama mitiki ambayo unataka kupasua mbao afu isafirishe. Vile vile inashauriwa kupata ushauri wa mtaalamu, yani bwana miti. Mtu anaweza kauliza, kwa nini hii mimi miti nimepanda mimi mwenyewe lakini lazima nipate kibali? Tunafanya hivyo ili kupunguza mianya ya watu kwenda kukata miti ndani ya misitu au miti iliyohifadhiwa Akachanganya na miti ya kupandwa, akasema yote hii ni miti iliyopandwa. Kwa hiyo hilo zoezi linaposimamiwa na bwana miti linasaidia sana.
Mkurugenzi kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira Dr. Julius Ningu, na vipunde tutakuwa na nafasi ya kumsikiliza pia afisa misitu kutoka wilaya ya Kisarawe alikotembelea mwenzangu hapa Mary Goretti Richard. Lakini kwanza tuende katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Huko tumeuliza nini, Mary?
Tumekuuliza msikilizaji, je, kwa nafasi yako unashiriki vipi kuhakikisha misitu inakuwa endelevu ili iweze kukunufaisha? Faraja, kuna nini huko kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii?
Ujumbe wa kwanza unatoka kwako Tony Rafael Sambaya wa Arusha Unga Limited, Tanzania. Unasema, mimi kama kijana nina nafasi kubwa ya kuhakikisha misitu inakuwa endelevu kwa kuhakikisha sikati miti ovyo ovyo, sichomi vichaka na pia kupanda miti pale ninapoona kuwa kuna mahali panapostahili kupanda miti. Kata mti, panda mti. Kalabaga Mabula Magesha wa Nyangokolwa, Bariadi nchini Tanzania unasema kuishirikisha jamii upandaji wa miti na kutoa elimu juu ya umuhimu wa misitu ni jambo la msingi. Nixon Simforian wa Karagwe, Kagera, Tanzania unasema mimi sikati miti ovyo, ila nimekuwa mzembe, sijawahi kupanda miti kwa ajili ya kulinda uoto wa asili.
Naona huyo amekuwa mkweli.
Amekuwa mwaminifu kweli kweli. Na ujumbe wa mwisho japo si wa mwisho kwa umuhimu ni kutoka kwako George Adera wa St. John University. Unasema mimi kama mwanafunzi wa chuo kikuu natumia elimu yangu vema kuonesha mfano kwa wanajamii na nimeanzisha shamba darasa huko kijijini kwetu, lengo likiwa ni kunusuru misitu na kuongeza uhai wa misitu.
Asante sana Faraja kwa ujumbe huo. Kama ulivyodokeza awali kwamba nimefanya mazungumzo na afisa misitu kutoka wilayani Kisarawe Bwana Waziri Mkumbwa, na hii ni katika kuikamilisha ile dhana ya utawala bora. Huyu nilifanya naye mazungumzo akiwa katika kitalu cha halmashauri ya wilaya, eneo ambalo ni kwa ajili ya kukuza miche inayosambazwa kwa wanavijiji, mashule pamoja na taasisi mbalimbali ili kupanda miti.
Wafanyabiashara wote wanaovuna mazao ya misitu wanachanga 5% ambayo ndio inayosaidia kuzalisha miche ambayo inapelekwa kwenye maeneo yetu ya uvunaji. Mbali ya hivyo, miche hii inayozalishwa hapa kwenye kitalu cha miti cha wilaya inasambazwa kwenye maeneo ya taasisi za umma na watu binafsi ambao wako tayari kupanda miti.
Jitihada gani haswa zinafanyika kuhakikisha kunakuwa na mwamko wa upandaji miti baada ya kuvuna?
Wananchi kule kwenye maeneo ambayo yanavuna wanapelekewa miche na wilaya ili wapande kwa kushirikiana na kamati zetu za maliasili za vijiji. Miche hii inapandwa kwenye maeneo yale ambayo ni yameharibika kwa ajili ya uvunaji. Kwa kushirikiana na taasisi kutoa elimu ya mazingira. Kwa mfano, kuna NGO ya IGN ambayo pia inashirikiana na halmashauri katika kutoa elimu hii ya uenezaji wa misitu.
Utaratibu wa utoaji wa vibali kwa ajili ya wanaovuna misitu ukoje katika hii halmashauri ya wilaya ya Kisarawe?
Tuna mpango wa uvunaji wa wilaya. Huu mpango wa uvunaji wa wilaya unaainisha vijiji ambavyo viko kwenye mpango wa uvunaji. Kila mvunaji ambaye amepitishwa na kamati ya uvunaji ya wilaya anakuwa na kiwango au idadi ya ujazo au idadi ya magunia ambayo anatakiwa avune kwa kila eneo. Kila mvunaji anatakiwa kuchangia 5% kwa kila leseni anayokata.
Kunakuwa na uthibitisho gani kwamba huyu amevuna katika ujazo ambao nyinyi mmempangia kwenye utoaji wa vibali?
Uthibitisho unaanzia kule vijijini kwenye kamati za maliasili za vijiji. Kuna vizuia ambavyo vimewekwa barabarani kwa ajili ya ukaguzi wa mazao ya misitu. Kwa hiyo kila mfanyabiashara anapopita barabarani lazima aonyeshe documents zinazoonyesha kwamba amevuna mazao, amepata mazao kihalali. Yanapimwa kwa kuangalia idadi ya magunia yanayobebwa na au ujazo wa kuni zinazobebwa barabarani.
Kama yeye wakati anachukua kibali hakuna masharti yoyote ambayo yanamlazimisha kupanda miti. Unadhani hii inakwamisha kiasi gani kufanya misitu kuwa endelevu?
Ni kweli kwamba mfanyabiashara alitakiwa kuelimishwa mapema, lakini hili linakuwa linafanyika baada ya yeye kupewa leseni. Lakini kama angekuwa ni anapitia mwongozo, ule mwongozo wa uvunaji umeainisha wazi kwamba kila mfanyabiashara atatakiwa kuchangia hili, angesaidia sana, kwa sababu wafanyabiashara kwanza niseme tu kwamba wako radhi kuchangia na kushiriki katika upandaji miti, ila elimu zaidi inatakiwa kwa wafanyabiashara.
Hiyo elimu sinatakiwa tolewe na nyinyi watu wa misitu.
Lakini pia taasisi zingine, uwezo wa halmashauri, uhaba wa watumishi, huwezi kwenda kwenye kile kijiji kila siku na shughuli zingine za ofisi ziendelee kama kawaida. Sasa ili kuhakikisha kwamba misitu inakuwepo na inaendelea kuwepo, hatuvuni tukamaliza kile ambacho tunacho kwanza. Cha pili ni kwamba tunapanua wigo kwa kuwa na vitalu zaidi kwa ajili ya kupanda au kurejeshea ile hali ambayo imeonekana kwamba maeneo yaliyoko wazi ndani ya misitu yetu. Na kingine zaidi ambacho tunatilia mkazo, tunafanya doria kuhakikisha kwamba usimamizi na ulinzi wa misitu yetu unakuwepo.
Ni Waziri Mkumbwa, si waziri kwa cheo,
Jina lake ni Waziri.
Ambaye ni afisa misitu wa wilaya ya Kisarawe akizungumza na mwenzangu hapa Mary Goretti Richard.
Na zaidi amesisitiza kwamba ili mwananchi aweze kuvuna misitu anatakiwa kuwa na kibali.
Tunawashukuru pia wale ambao wametutumia ujumbe kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwamba wao wamejipa kibali cha kupanda. Sasa ndio jambo ambalo naona afisa misitu analizungumza. Iringa na Mbeya ni miongoni mwa mikoa yenye rasilimali kubwa sana ya misitu, nao wamepata nafasi ya kutoa mitazamo yao na utaratibu unaoweza kutumika ili mwananchi aweze kunufaika na misitu kwa uendelevu.
Mimi naitwa Stanley Msombe. Vibali vikitolewa vya uvunaji na upandaji sambamba vinaweza vikasaidia misitu kuendelea kuwepo na upatikanaji wa bidhaa za mbao utaendelea kuwepo.
Naongea na Shuku Mwaturo nikiwa Nzovwe Mbeya. Kitu ambacho kifanyike ni kwamba visitolewe vibali ovyo ovyo, kwamba huyo awe na kibali, yule awe na kibali, kwa maana mti ukikatwa hauwezi kurudishwa.
Mi naitwa Kennedy Kingdom Kasisi aka Monito Abdalla, natokea Soweto, Mbeya. Mi nadhani kwa hivyo vibali sidhani kama vina umuhimu sana kwa serikali kutoa, kwa sababu endapo mwananchi anapanda mti sidhani kama huwa ana uwezo wa kufuatilia sana kwa umakini masuala ya kutoa vibali.
Kalova Pondlas Michael. Nadhani hiyo naona kama ni hali ya mtu. Umeona, mtu anaweza kawa amepewa kibali cha kupanda miti na asipande wakati huko anaendelea kuvuna. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo inakuwa inaleta athari kubwa sana na haiwezi kuleta uwiano kabisa. Kwa hiyo nadhani kuna athari kubwa sana kama serikali itashindwa kusimamia vizuri upandaji miti na uvunaji miti, sababu watu wengi wanakuwa anapokuwa anavuna miti anakuwa yuko huru zaidi, na anapokuwa anapanda miti anakuwa yuko peke yake. Serikali moja kwa moja nataka nishauri kwamba pale usimamiaji wa upandaji miti na usimamiaji wa uvunaji miti basi viende sawa na visimamie kikamilifu.
Ni wakazi wa Mbeya huko wakizungumza na mwandishi wetu huko Grayson Saruf.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tukihoji, je, mwananchi anaweza kufaidika vipi na rasilimali za misitu katika hali endelevu?
Nasi tukageukia kwako msikilizaji na kukuuliza, je, kwa nafasi yako kama mwanajamii unafanya nini ili kuifanya misitu kuwa endelevu?
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na makala hii imezungumza na meneja misitu wa wakala wa huduma za misitu na nyuki kanda mashariki, Bwana Bakari Muhamed, ambaye anasema ni jukumu la mwananchi kujiuliza nitaifanyia nini misitu badala ya kusubiri kufikiri kwamba misitu itamfanyia nini.
Mwitikio upo, ila kwa mwananchi wa Tanzania sasa hivi bado tunaweza tukasema bado, kwa sababu kubwa moja, hii rasilimali ya misitu ya asili bado ipo kubwa. Sasa hivi tuna asilimia karibu 45 kutokana na tathmini iliyofanyika, lakini inawapa watu labda naweza nikasema kujisikia bado rasilimali bado ipo, lakini tunawaambia kasi ya uvunaji ni kubwa kulinganisha na nini na upandaji. Kwa hiyo ina maana baada ya miaka kadhaa tu michache ijayo hii rasilimali itakuwa inapungua kwa kasi kubwa. Kwa hiyo watu wameshaanza kuhamasika, lakini mimi niseme ukweli kwamba hamasa bado, na hii sekta ya misitu mimi niseme ukweli kwamba haijapewa kipaumbele sana kama labda sekta za afya, elimu, maji. Na hizi tunawaambia kwamba hizi sekta za afya, elimu, maji ni lazima zinakuwa influence na nini kuwepo kwa misitu.
Ni meneja misitu wa wakala wa huduma za misitu kanda mashariki, Bwana Bakari Muhamed.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, kabla ya kukuaga msikilizaji, tungependa kukusomea ujumbe kuhusiana na mada ya wiki iliyopita tulipozungumzia swala la ubunifu na namna unavyoweza kutumika kusaidia kuyatunza mazingira. Naam, natupa jicho katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kuona ujumbe kutoka kwako Mwalimu Kennedy Mpemba Kennedy wa Kagongwa, Kahama, Tanzania. Unasema binafsi nilishawahi kunufaika na umeme wa kinyesi cha ng'ombe. Frank Gabriel kutoka Ngara, Tanzania, unasema kiukweli teknolojia zinazoibuliwa na wananchi zinaweza sana kusaidia kuyatunza mazingira. Changamoto inakuja wapi? Hata kama zikiibuliwa, wananchi waishio vijijini hawana bado elimu kuyatunza mazingira. Ni hayo tu kwa sasa, Mary.
Na kwa ujumbe huo tunahitimisha makala hii ya Haba na Haba kwa ahadi ya kuwa nawe tena wiki ijayo. Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, mhariri mkuu ni Josephat Mwanzi, wadhamini wakuu ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza DFID. Jina langu ni Mary Goretti Richard, na kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Faraja John tunakuaga, tunasema kwa heri kwa sasa.